Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama unatumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload faili. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu. Kija hapa kwenye chart of account, tutahitaji sasa kulink chart of account pamoja na general ledger. General ledger tutaiproduce vipi? Hapa itabidi tutengeneze format yetu ya general ledger. At minimum general ledger itakuwa na date, kingine itaweza kawa na debit account, yani account unayoenda kuidebit. Kingine itakuwa ni debit amount, yani unaenda kudebit kwa kiasi gani. Then utakuwa na credit account, halafu utakuwa na credit amount. Then cha mwisho kabisa unaweza ukawa na sehemu ya description hiyo transaction, tunaita narration, description ya hiyo transaction. Kwa kama utakuwa na vitu vingine unataka kuongezea hizo, okay, unaweza kuweka labda reference number, ina depend na wewe unavyotaka kuifanya. Sasa hii general ledger kumbuke kwamba huwa inakuwa ndio sehemu ya kurekodia daily transaction. Kwa hiyo itakuwa ndefu, itaendelea kujiongeza yenyewe. Kwa the best option ni kuconvert data zisiwe kwenye normal range bali ziwe kwenye table format. Tunawekaje kwenye table format? Kwenye table format ukishaandika kama hivi, hii ni normal range. Normal range ndio maana huku juu huoni mambo ya table design. Kuibadilisha hii iweze kuwa table format, unabonyeza Control na T. Control T. Then make sure hapa unapatick my table has headers, weka tick, then utapiga okay. Piga okay, itakuletea rangi rangi kama zilivyokuwa huku mwanzoni. Kwa hiyo hapa nitakuwa tayari na hii, then naweza nikakuza pengine kama ni font ziweze kuonekana vizuri. Na hapa nisogeze sogeze kidogo maandishi. Yes, tuwe nayo pana pana kidogo. Hapa utakuwa unaandikia hapa table itakuwa inajiextend yenyewe as you move down. Kwa hapa itakuwa ni sehemu ya kuandika date. Tutaweka debit, kifungu cha debit na amount yake, kifungu cha credit na amount yake, pamoja na eneo description. Kwa hiyo date tutakuwa na type. Unaweza kuingiza labda tarehe ya leo, maana kila siku tutakuwa na rekodi. Kwa kama unaingiza tarehe ya siku hiyo, badala ya kuanza kufikiria leo tarehe ngapi, unaangalia kwenye kompyuta au kwenye simu uanze kuandika kwa kutype, ni kujichosha. Ukitaka kuandika today's date kwenye Excel, unabonyeza control na semicolon. Kwa unashikilia control, then unaangalia pale mbele ya keyboard ya L, K L, pale L kuna button mbele yake ina nukta mkato, tunaita semicolon. Kwa unashikilia control unabonyeza hiyo semicolon, itakuletea today's date namna hiyo. Okay, utajaribu kwako, itakuletea tarehe ya siku hiyo ambayo wewe umefanya hiyo control na hiyo semicolon. Hapo utakuwa unaandika tarehe. Then kwenye debit account tunatakiwa tuwe tuna choose account. Sasa hapa ukisema huu una move huku kuangalia kwamba kifungu kinaitwaje itakuwa sio rahisi. Uanze kucopy, sio accrued expense tuna debit, unakuja una copy, unakuja hapa sio una paste. Tuna credit nini? Labda cash. Cash inaitwaje huku? Uje kutafuta sio CRDB huku labda hivi. Unaicopy, unakuja sijui uipaste hapa. Hangaika. Tunatakiwa tutumie sasa data, ile data validation. Nadhani unakumbuka tumeshasoma hiyo technique. Kasa yako utaiweka hapa kwenye debit account. Na kumbuka hii ni table format.
Kama ni table format utaiwekea tu sehemu moja, then yenyewe itaenda kujiformat maeneo mengine ambayo sio table. Hapa kapo kapo move, kwa kuwa hii ni dynamic, itaendelea kujiongeza hizo drop down. Kwa haina haja ya kuselect column nzima. Wewe select tu hapo kwenye cell B2 chini ya neno debit account. Njoo kwenye data, then ingia data validation hapa, then chagua allow list hapa, source yako nenda kwenye chart of account, useme source ni kuanzia kifungu cha kwanza, account name hiyo, account payable, control shift mshale wa kushuka chini mara moja, tayari itakuwa imesha take into account chati zako zote, utapiga okay. Kwa muda huu tayari ukiangalia utaona listi ya chati zako. Sasa kuna version mpya itakuruhusu kusearch. Kama unatumia version ya nyuma hautaweza kusearch, lakini bahati nzuri nimekupangilia kwa alphabetical. Kwa hiyo utaweza kujua kama ukitaka share capital utakuwa unashuka kwenye S, itakuwa ni rahisi. Lakini kama unatumia most recent version, mimi nikiandika tu share inaniletea share capital. Hii ni 365. Then hapa kwenye amount, hapa ni debit account. Hapa kutakuwa na mahali pa kuandika amount, tunapaacha penyewe. Tutakuja kwenye credit account, utafanya the same kama tulivyofanya kwenye debit account. Tuifanyaje hiyo? Simple tu, unaweza ukakopi hii ambayo tumeshaitengeneza ukaileta kwenye credit account ukaipaste. Kucopy ni control C, kupaste ni control V. Kwa hizo ni shortcut inabidi uzizoee. Kwa hapa tayari unakuwa umeshamaliza. Utakapoanza sasa kuingiza transaction zako, utasema hapa date, utaweka tarehe labda ya leo. Leo tunaanza biashara. Tuna debit nini? Labda benki, utaandika labda kama ni CRDB. Tuna credit nini? Labda ni share capital. Utaandika hapo. Amount ngapi? Utaweka labda milioni 50. Lakini tunajua kabisa debit must be equal to credit. Kwa hapa watu tunaweka sawa sawa, tuna link kile kilichopo kwenye debit kijilete kwenye credit, unapiga okay. Hapo formula itakuwa ni dynamic na unaweza ukaziwekea comma style ya kwenye home e comma ukaweka, then tuondoe decimal places. Haya, iwe namna hiyo. Tunatoka format painter tukaileta na hapa pia kwamba ichukue the same format. Kwa hapa tumeshamaliza kwenye general ledger. Kwa hiyo tutakuwa tunajaza, then ni lazima tukuje kulink income statement na balance sheet. Sasa tuone namna gani tunaweza tukalink. Kwanza kabla hujaja kwenye income statement na balance sheet, ni lazima hii ulioitengeneza general ledger iweze kusomana na chart of account, yani kwa maana ya kitu kama trial balance. Kwa itabidi utengeneze vizuri. Sasa hapa kwa sasa hivi nita assume tu any scenario kama hivi ninavyofanya ili nikuonyeshe namna gani ya kulink. Then next time nitatafuta scenario question katika muundo wa IFRS na katika muundo wa IPSAS. Tutaweza kugenerate financial statement kutokana na hizo scenario mbili. Kwa sasa hivi nitatoa tu figure kichwani, lakini tutakapoanza practice nyingine tutafanya kabisa practical question na kwambia haya, hapa tunatakiwa tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini mpaka mwisho. Kwa hiyo tunatumia approach zote za IFRS pamoja na zile sheria za kwenye IPSAS. Kwa hiyo hapa tuone kwanza tunafanyaje kwenye kulink. Tunategemea hapa nitaweka tu figures kama tatu. Kwa hiyo leo tumeanza biashara na mtaji huu. Kesho nitaandika labda tarehe 20, nitavuta tu hapa itaji extend, unaweza kaona hapa bado list ipo. Lakini ukija huku nje, ukija nje hamna list, ukija huku huwezi ukaiona mpaka ndani ya table format. Na hapa kwenye table tena nitachagua labda kesho yake tumepurchase, tumefanya purchase maana tumefungua office. Kwa hiyo tunategemea kama tumefungua office pengine tutalipia kodi, tutanunua furniture na kadhalika. Kwa hiyo tukianza kwanza kulipia kodi ya jengo, kwa hiyo tutalipia pengine kodi ya miezi 6 ya 300,000 tatu. 300,000 kwa miezi 6 milioni 1,800,000. Kwa hiyo tuna debit nini, tuna credit nini. Nadhani kwenye double entry unakumbuka vizuri. Kwa kuwa tumefanya prepayment, yani tumelipia in advance, ile sio rent expense, ile kwanza inakuwa ni prepayment.
Utatafuta prepayment hapa, una debit prepayment itaka hapo, utakuja ku credit nini, itakuwa ni benki yako na pesa zimetoka, umezilipa kwa shilingi ngapi? Labda 1,800,000. Tumeassume hapo ni kwa miezi 6. Hapo utaandika narration being rent for 6 months. Then tuna assume on the same date, control D, tuna copy chini yake. On the same date pengine tumenunua furniture. Furniture ukinunua uta debit, tuone kama furniture tunayo. Yes, office furniture. Debit, tumenunua furniture za 2,300,000. Hizo pesa zimetoka benki ya CRDB. Kwa hiyo unaweza ukawa na vitu vingine hapo kaviongezea. Labda tumalizie na computer equipment. Siku hiyo hiyo tumenunua na computer equipments. Huku nimeziita equipment, yes. Tumenunua laptop mbili mbili za milioni 2 jumla. Hela imetoka the same account ya CRDB. Hapa nitaishia kwanza hapa. Hapa sijalinki kokote, income statement haisomi chochote, balance sheet haisomi chochote, wala cash flow haisomi chochote. Kwa hiyo hapa nataka kwanza tuone sasa hivi nikikuuliza swali, CRDB kuna shilingi ngapi? Unaona, ni lazima utaanza kwanza kubabaika. Anyway, ngoja niongezee transaction kimoja tena. Siku hiyo hiyo umeanza kufanya service. Pengine umefanya service ukapokea hela, mteja amekulipa 4.5 milioni. Kwa hiyo utaandika CRDB, utaidebit kwa kuwa umepokea pesa 4.5 milioni. Then utasema haya ni mapato kwako, tumeita sales kwa milioni 5. Hapa mtu akikuuliza CRDB mpaka sasa hivi tuna shilingi ngapi, ni ngumu kumwambia kwamba ni shilingi ngapi zipo. Kwa hiyo unachoweza kufanya hapa kwa haraka haraka tujue ni shilingi ngapi mpaka sasa hivi, utakuja hapa kwamba tunayo kwenye debit tuna milioni 50, jumlisha kwa debit nyingine pia CRDB 4.5 milioni. Nikijumlisha napata kwenye debit na 54,500. Nitakuja kwenye credit kuna ngapi? Kuna CRDB huyu nita plus CRDB huyu nita plus CRDB huyu. Hizi ni zilizotoka benki. Hizi za kushoto zimeingia benki, hizi zimetoka benki. Kwa nitajua kabisa kwamba kilichobakia ni zile nilizokuwa nazo kwenye account kutoa zilizotoka, nitapata hiyo 48,400. Kwa hiyo sasa hiki nilichokifanya ndiyo logic ya trial balance. Trial balance inaenda kucapture the remaining balance. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze trial balance ambayo all the time ita remain balanced kadri utakavyoendelea kucreate hii general ledger yako. Hapo naomba twende vizuri, usipotee. Nimesema debit ni zile zinazoingia kama ni benki, kwa hiyo tunajua imeingia 50 then ikaingia 4,500,000, jumla tutakuwa na 54,500. Credit ni zilizotoka. Mtu akikuuliza benki kuna shilingi ngapi, nategemea ni the difference. Nikikuuliza prepayment kuna shilingi ngapi, nitajua tu prepayment ni hii. Kama nilikuwa nimeipunguza ningetoa, lakini kwenye credit sina prepayment, nategemea itakuwa tu ni hii. Alafu nikikuuliza equipment ziko ngapi, ni hii. Kama tungekuwa tumeuza tuka credit ingekuwepo upande wa huku. Hapa kwa kutumia tu hizi chache, tutaenda sasa kutengeneza trial balance yetu kwenye chart of account. Kwa sasa hivi nitaunganisha trial balance ndani ya chart of account, japokuwa nitakuja kuwaelekeza namna nyingine ya kuitengeneza, maana trial balance inatokana na chart of account, lakini kwenye vile vifungu tu vyenye amount. Kwa hiyo nitawaonyesha sasa namna ya kulink na Power Query kugenerate trial balance iwe separate from the chart of account. Kwa kuwa hatujasoma Power Query kwa sasa hivi nita combine tu iwe kitu kimoja. Okay, kwa hiyo nitakuja hapa kwenye chart of account, nitaangalia sasa natakiwa niweke amount. Okay, ngoja nipande mwanzo. Hapa kwenye amount natakiwa niweke formula ambayo itakuwa inaenda kuangalia kwenye general ledger, inaniletea amount zake hapa kadri nitakavyokuwa nina pick. Sasa tukumbuke kwamba hapa tuna account name na hapa kwenye general ledger hicho nacho hizi ambazo ni debit account, credit account, hizi zote zinaitwa ni account name. Ukumbuke hicho kitu, hizi ni account name. Tuna kitu ambacho ni common.
Hii hapa unayoiona account name, hizi ndizo common, ndo zinafanana na hizi, lakini pia zinafanana na hizi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano hapa tuna CRDB iko mara moja, CRDB iko mara mbili. Nikija kwenye chart of account huku nategemea CRDB zitakuwepo mara ngapi? CRDB huku unategemea zitakuwepo mara ngapi? Kwa kuwa ni chart of account, account name tumesema ni lazima iwe moja, haziwezi kuwepo CRDB mbili, kwa sababu itamchanganya mtu kwamba hizi pesa zimeingia CRDB ipi. Otherwise kama ni CRDB bank accounts unazo tatu, kuna ya expenditure, kuna pengine sijui ya mapato na kadhalika. Kwa kama ipo utaziandika specific account name, CRDB expenditure, CRDB revenue, uzitofautishe, usiziite tu CRDB. Kwa kama una account tofauti tofauti, ni vyema kwenye chart of account ikaingia moja moja ili iwe rahisi kwako kufanya benki reconciliation. Ukizicombine itakuwa ni ngumu sana baadaye kuja kufanya benki reconciliation. Kwa hapa tukiangalia CRDB tulionayo ni moja, haziwezi kuwa mbili, lakini kwenye general ledger CRDB zinaweza kawa nyingi kadri tutakavyokuwa tunafanya transaction. Kwa hiyo hapa sasa najaribu kurudisha kwenye kitu ambacho tulikisoma cha Excel kinaitwa sum if. Sum if ndio itakayotumika kutuletea trial balance. Sum if tutaitumiaje? Itabidi tuangalie hapa. Sum if kama unakumbuka ilikuwa na vitu vitatu. Ilikuwa na range, criteria, sum range. Range ilisema ni list inayo contain criteria, na criteria nikasema ni vile vitu ambavyo ni unique. Sasa nitakuuliza kati ya account name hizi na account name za general ledger hizi, je, ni kipi ambacho unahisi ni unique? Kipi kitakuwa criteria? Yawezekana unafikiria criteria itakuwa ni hii, yani unahisi pengine itakuwa ni huku kwa sababu ziko chache. Mfano unaofanya uliokuwa na Arusha, sio Dar es Salaam, zilikuwa chache ndo zilikuwa criteria, lakini uchache sio unao determine the criteria ni ipi. Kinacho determine criteria huwa ni uniqueness. Je, hizi items za hapa unategemea zitakuwa unique, kwamba CRDB itajitokeza mara moja au prepayment itajitokeza mara moja? Prepayment inawezekana ume prepay rent, baadaye ukaja kufanya prepayment ya bima, mambo ya insurance. Office furniture umenunua, yawezekana baadaye ukaja kununua tena office furniture. Kwa hizi zinaweza zikaendelea kuongezeka muda hadi muda. Kwa hiyo kwa ufupi, hizi zinajirudia, zinatakiwa ziwe range. Then kwenye chart of account huku hizi haziwezi kujirudia, hizi ni unique. Hizi ndo zitakazokuwa criteria zetu. Sum range ni what you want to sum, ambayo itakuwa ni debit amount for this case ya kwanza. Kumbuka tutafanya hivyo hivyo kwa upande wa credit. Kwa hiyo tutatafuta kwanza upande wa debit kama tulivyofanya hapa, tutafute na upande wa credit, then tutazi offset kupata the remaining balance. Okay, let's go. Nadhani idea unaipata vizuri. Kwa make sure tunaenda pamoja, usipotee. Na kama kuna kipengele utakuwa umepotea, basi usisite kuandika kwenye comment. Nitajitahidi kabla nitakavyopata muda kuweza kuclarify kwa kukujibu. Ikionekana majibu hayajitosheleza kwa kuandika, then nitarekodi a separate video kwa ajili ya more clarification ya nini kimefanyika. Kwa hiyo tuendelee, turudi kwenye chart of account. Kwenye chart of account sasa kuna sehemu ya amount. Hapo utaenda kuweka formula hiyo ya sum if. Utaweka sawa sawa, utaandika sum if. Kwanza unatumia ipi? Sum if au sum ifs? Hapa generally unaweza kutumia zote, lakini kumbuka tumesema kama na criteria moja sum if inatosha. Japokuwa hata ukitumia sum ifs sawa, haitakuwa na shida kwa sababu utaselect criteria moja itaishia pale, then itakubali tu. Lakini tuende consistency kwamba ikiwa ni criteria moja then tutumie sum if. Kwa mimi nitatumia sum if peke yake. Tumesema sum if ina range, criteria, sum range. Kama tulivyosema hii range hii hapa. The range tumesema ni ile list inayojirudia rudia ambayo ina contain criteria. Hii criteria hapa tumesema ni ile ambayo ni unique. Then sum range hii hapa, sum range hii tumesema ni kile kitu ambacho tunataka kukijumlisha, ambapo kwa kesi yetu itakuwa ni ile debit amount pamoja na zile credit amount. Kwa hiyo tuendelee na formula yetu. Range. Range tumesema ni zile zinazojirudia. Utakuja kwenye general ledger, utakuja hapa kwenye upande wa debit account. Haya maneno haya ndiyo yatakayojirudia. Kuna highlight kuanzia hapo mwanzo mpaka hapo mwisho. Usipige yote hivi, no, highlight tu hapa. Kwa kuwa ni table format, huku juu itajiandika jina la column debit account. Tutakuja kuviona vizuri kuja kusoma the table format. Then baada ya hapo weka koma, inakwambia uka select criteria. Criteria yetu iko kule kwenye chart of account. Utarudi kwenye chart of account, utakuja kushoto kabisa huku ile ya kwanza, tukumbuka tunatumia account names, usije ukaja kwenye sub account. Tunachagua hiyo ya kwanza account name, unaibonyeza, utaweka koma, itakuuliza sum range. Sum range ni what we want to sum. Tunavyotaka kusum viko kule kwenye general ledger. Utarudi kwenye general ledger, uta highlight hizi amount za debit. Hapo nimemaliza, nitafunga bano, kufunga bano la hii hapa. Sasa unaweza kujiuliza swali, kwa nini muda huu situmii zile F4, zile dora dora? Ni kwa sababu ziko katika table format. Zikiwa katika table format, kumbuka hapa juu zinasoma majina ya column. Ingekuwa nasoma jina la cell labda B2 mpaka B6, hapo unge place F4 ili zisihame. Lakini hapa inasoma jina la column ya table, hapo hauna haja ya kuplace F4. Ndio uzuri wa kutumia table format. Kwa hiki nilichokifanya sasa hivi nimejumlisha tu za upande wa debit. Kwa hata nikipiga enter, nategemea palipo na CRDB huku chini nitakuta kuna ile 40 54. Hii hapa 54,400. Hii ni CRDB balance 54,400. Kwa nini 54,400? Kwa sababu nimejumlisha tu za debit, ndio hii hapa unaiona. Lakini tumesemaje? Tunataka sisi balance. Kwa hiyo balance ni lazima iwe balanced all the time. Kwa hiyo tunachukua zile ambazo tumezi debit tunaenda kutoa zile ambazo tuna zi credit. Yaani kwamba kama ni CRDB jumlishe za debit zote then itoe za credit zote, ndio tutabakia na ile balance remaining. Kwa hiyo tutarudia the same formula lakini for credit, ambapo itatuletea jibu 6,100, then tutazi offset. Na kumbuka kuna aina mbili za trial balance utakavyoamua mwenyewe. Kuna single column trial balance na two column trial balance. Two column kwa maana ya kwamba column moja itakuwa ni ya debit, column nyingine itakuwa ni ya credit trial balance. Lakini pia unaweza kuamua kutengeneza single column, yani ambayo imeunganishwa, debit zinakuwa positive, credit zinakuwa negative, lakini zinakuwa kwenye same single column. Kwa mimi approach nitakayoitumia hapa ni single column, na iona ndio rahisi zaidi kwenye kulinki na financial statements. Kwa hiyo nitarudi kwenye formula yangu kuendelea na modification. Hapa kwenye formula yangu hii niliyopata ni jibu la upande wa debit. Inabidi sasa nikatoe sum if ya zile za credit ili nipate the remaining balance. Kwa kwenye formula ile ile unaweka minus, unaanza tena sum if, unaichagua range. What is the range? Range tumesema ni kile ambacho kina contain criteria zetu. Kwa sasa hivi, yani zile ambazo zinajirudia rudia. Tutakuja tena kwenye general ledger. Sasa hivi tunadili na za credit. Kwa sasa hivi kwenye range uta highlight zile za credit, utaweka koma. Criteria utarudi kwenye chart of account, utakuja huku mwishoni utachagua ile ya kwanza kabisa account payable. Kumbuka hizi tumesema ndizo criteria, maana haziwezi kujirudia. Utaweka koma, itakuuliza sum range, unachotaka ukisum ni nini. Utarudi kwenye general ledger, tunataka kusum hizi amount za kwenye credit. Kwa hapo jibu itatuletea ni hii 6,100. Sasa kwa kuwa katikati tumeweka minus, means itachukua 54,500, itatoa milioni 54,500, itatoa na milioni 6 na laki moja ili tupate 48,400. Kwa huku nitafunga bano kukamilisha hii formula ya sum if. Nikipiga enter sasa, trial balance yetu hapo itakuwa ishakamilika. Nikishuka chini kwenye bank sasa hivi nitakuta kuna 48,800. Lakini pia nikiendelea kutafuta zile nyingine, mfano hapa tuna nini?
Tuna equipment. Nikitafuta equipment nitakuta kuna milioni 2. Kitu ambacho kina credit nature, kwa mfano sales, itakuwa na negative, hata share capital itakuwa na negative, kwa sababu zina amount kwenye credit, wakati kwenye debit hazitakuwa na kitu. Kwa hiyo itachukua 0 minus the share capital amount, itakuwa ni negative, na ndiyo maana trial balance yetu itabalance. Hizi nitaenda kuzifuta kwa kuwa ushaelewa essence yake. Kwenye chart of account hapa nategemea nikishuka chini nitaiona milioni 2. Milioni 2 ni PPE ambayo ni equipment zile za laptop. Nikishuka chini tena nitaona balance nyingine. Okay, nyingine inawezekana ziko juu. Kuna hii milioni 2,300,000, nadhani ni ilikuwa ya furniture, unaweza ukaiona hapa office furniture. Lakini pia ukiendelea kushuka chini utaona zile za equity nature, milioni 1,800,000 ilikuwa ni ya prepayment. Utashuka chini huku 4,500,000 ni revenue, iko negative kwa kuwa ina credit nature. Milioni 50 ni capital, share capital kwa kuwa ina nature ya credit. Kwa hiyo ukitaka kuconfirm kama umepatia formula yako, make sure ukihighlight hii column G namna hiyo, sum hapa isome 0. Kumbuka debit must be equal to credit namna hiyo. Okay, kwa hapa I hope umeweza kupata picha namna gani unaweza ukalink hii general ledger pamoja na chart of account. Kwa kilichobakia sasa kwenye chart of account inabidi ukalink na hizi financial statements nyingine, kwa mfano income statement, balance sheet na kadhalika. Kwa hiyo nategemea unaendelea kupata picha vizuri. Kwa hiyo sum if ni very strong formula, ukiielewa vizuri imetusaidia sana kulink hii general ledger na chart of account. Kwa hapa tukiendelea, kwa mfano tumelipia labda umeme, kesho yake nitakuja hapa umeme tumedebit electricity expense, ni umeme electricity, tumelipia umeme wa 760,000, tumenunua umeme mwingi tu unit za kutosha, hizo hela zimetoka CRDB. Inawezekana pia tumeprovide service lakini kwa mkopo on the same date. Kwa hapa inaweza nikasema kwamba tuna debit receivable, account receivable, tuna credit sales ni kwa mkopo. Haya, ngapi hapo? Hizi double entry nadhani unazielewa kwa sababu video ya mwanzo kabisa zile zilikuwa ni za double entry. Kwa hiyo hapa sitegemei kama kutakuwa na mashaka. Tumefanya service ya milioni 2,360,000. Hapo unaweza kujiuliza kwenye benki mpaka sasa hivi iko ngapi? Benki itakuwa imepungua kwa 660,000 kwa sababu tuna credit, lakini pia account receivable itakuwa imeongezeka milioni 2,360,000. Kumbuka mwanzoni tulikuwa na receivable, lakini ukirudi kwenye chart of account utakuta kuna hii account receivable tayari ina amount hiyo ambayo tumeipitisha, na ukihighlight bado trial balance yako inategemea balance. Na nikirudi hapa kwenye sales revenue itakuwa imeshajijumlisha milioni 2,360,000 pamoja na milioni 4,500,000 ambayo itakuwa ni milioni 6,860,000. Kwa tuka confirm kwenye revenue. Kwa hiyo ni search kwenye revenue, no, not revenue, it is sales. Sales iko kwa wapi? Sales naona ziko nyingi. Haya, ngoja niangalie tu kwa kushuka chini, maana nakumbuka iko chini chini huku. Yes, hii hapa jumla ya hizo sales ambayo ni revenue ina milioni 6,860,000, ambayo hiyo ni summation ya huyu na huyu. Nadhani hapo umeweza kupata link vizuri namna ya kulinki general ledger na chart of accounts.